Mfuko kwa mgao huu wa serikali tumepata milioni 60 na tumezigawa milioni 42. Tumebakiza hela kidogo sababu ya dharura ambayo inaweza ikatokea, na tumezingatia ugawaji huu wa kwanza kwenye miradi ambayo itahusu watoto kurudi shuleni. Kwa hiyo shule zetu za sekondari tatu tumezipa hela za kumalizia madarasa matatu kila shule ili watoto wote waweze kurudi shuleni itapofika Machi, kama ambavyo serikali imetoa mwongozo kwamba watoto wote warudi shuleni, walioteuliwa waingie shuleni, waliochaguliwa, lakini vile vile kuwe na madawati. Kwa hiyo nikianza katika kata ya Ibiri tumetoa shilingi milioni 2,550,000, na Shitage tumetoa shilingi milioni 4. Bukumbi kumekuwa na tatizo la kituo cha afya, sorry, kituo cha polisi ambacho tumeanza kujenga. Ofisi ya mbunge na ushirikiano wa wananchi tumekuwa tunajenga kituo hiki kwa miaka 4 sasa, na niwaambieni ukweli kwamba bwana mmoja alijitolea, polisi wanatumia nyumba yake kama kituo cha polisi, lakini hivi karibuni amekuwa anadai kurudishiwa nyumba yake, na sisi tunamshukuru sana. Ofisi ya mbunge imekuwa inajenga kituo hiki tangia mwaka 2016. Ili kukimalizia kituo hiki tumekipa shilingi milioni 8,800,000 ndio finishing ya hilo jengo la polisi, na tutashukuru sana kama huyu bwana ambaye alivumilia miaka 4 atatuvumilia ndani ya mwezi mmoja huu kituo kitakamilika. Lakini pia katika kata ya Igulungu hakuna shule ya sekondari. Watoto wa Igulungu wanaenda kusoma kata ya Bukumbi, na wakati huu wa masika mvua nyingi zimenyesha, barabara hakuna na kuna mito mingi. Kama shule ya Igulungu haitakamilika ya sekondari Igulungu, basi itakuwa vigumu watoto kuvuka mto kwenda kusoma shule ya Madaha kule Bukumbi. Hii si mara yetu ya kwanza kusaidia shule hii ya Igulungu. Tulishatoa bandali 9 za bati, lakini pia simenti tumetoa. Kwa hiyo safari hii tumeipa shule hii hela za kumalizia madarasa matatu. Lakini kule Isila nako hakuna sekondari na ni mbali kwenda kusoma, na wakati wa masika mvua inanyesha, nako tumeamua kujenga madarasa matatu, kwa tumewapa hela za kujenga madarasa matatu kata ya Isila. Lakini vile vile kata ya Ufuruma watoto wanasoma shule ya makazi ambako katika kuna mbuga na barabara imekatika, maji yanapita, hawawezi kwenda kusoma kule. Nako pia tumewapa hela ya kumalizia madarasa matatu. Ikumbukwe pale ndipo tulianzisha mradi pia wa umeme. Kwa katika shule hii ya sekondari ya Ufuruma pia umeme tumeshughulikia. Na sababu kubwa ni moja tu kwamba kama hela zitakwenda, maana mfuko wa jimbo kazi yake ni kuchochea tu, hakuna hela za kutosha kumalizia mradi mzima. Ni nguvu za wananchi na baadaye serikali ijimalizie. Kuwepo kwa mtendaji hapa afisa mipango wa halmashauri kuna thibitisha dhima kwamba hela hizi ni za serikali kwanza, lakini zinasimamiwa.
Leo tumekutana na mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini kufanya mgao wa fedha za mfuko wa jimbo. Kikubwa kilichozingatiwa kwenye mgao wa leo ni kuhakikisha shule za sekondari, madarasa yanayojengwa katika shule za sekondari mpya yanakamilika ili kuwawezesha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wapate madarasa kwa ajili ya kusomea. Hii ikiwa ni pamoja na kutekeleza agizo la Waziri Mkuu la kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa ifikapo tarehe 27 Februari mwezi wa pili wanaingia madarasani na kuanza masomo. Kupitia mchango huu au mgao huu wa vifaa vya fedha za mfuko wa jimbo utasaidia kwa kiasi kikubwa kuwezesha kutekeleza agizo hili la Waziri Mkuu kwa wakati Na watoto kuingia madarasani. Kwa hiyo katika mgao huu tumegawa fedha za mfuko wa jimbo kwenda katika ujenzi wa madarasa matatu shule ya sekondari Ufuruma, madarasa matatu shule ya sekondari Igurungu na madarasa matatu shule ya sekondari Isila. Lakini pia katika mgao huu tumefanya mgao wa fedha kwa maana mgao wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kukamilisha kituo cha polisi Bukumbi ili kuweza kuboresha hali ya usalama katika eneo lile. Lakini pia ujenzi wa madarasa katika shule za msingi Nkutu na Mwakashindye ili kuwezesha wanafunzi ambao wanaanza shule wapate maeneo ya kusomea, maeneo mazuri ya kusomea. Shule za msingi ni madarasa mawili mawili.
Mkakati wa halmashauri kuhakikisha kwamba agizo la waziri mkuu linatekelezeka la kuhakikisha tarehe 28 kila mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na darasa la kwanza lakini pia sekondari anakuwa yuko darasani. Kama halmashauri mmefikia asilimia ngapi mpaka sasa hivi kwa mtazamo kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anaingia darasani?
Halmashauri imejitahidi kwa uwezo wake na mpaka sasa hivi imefikia asilimia 85. Kwa hiyo tutakapopeleka na fedha hizi za mfuko wa jimbo tutaweza kukamilisha shughuli hizi ambazo ni za ujenzi wa madarasa kwa asilimia karibu 98, na wananchi wakimalizia tutakuwa tumekamilisha ujenzi huu kwa wakati.